Bedhe niite mtoto wangu Bridget Junior.
Hey, itakuwa so cute.
Oh. Unajua short form itakuwa BJ.
Sivyo ndio nataka kuita gari yangu itakuwa inaitwa BJ.
Utapea mtu BJ kwa hiyo gari, I can tell you. Just saying.
No, Mary.
The names carry a lot of power.
Hapana, I'll respect my car so much.
Power of the tongue.
Hapana. Oh, we are going to get intimate on live. Yeah.
Hey, wacha kuniguza ukisema vitu kama hizo. Nimekwambia mimi power of my name. Una receive texts tatu za how was your day.
I mean, nilireceive nudes. Na alikuwa anachukua vizuri, chini juu, moisturized, mafuta, ilikuwa zote.
Baadaye ilikuwa angles gani hivi? Kulikuwa di na oily na non-oily.
Oily na non-oily. Alianza na kwanza na non-oily. So hiyo ni kama the process ameshatoa boxer. Kacha, kacha. Third view once na mafuta.
Wait, sorry to ask.
Kila angle different.
Ilikuwa like a hard deki.
Had, yeah, and it was fat and it was big.
Big up to the niggas.
No, I think that's why he was confident. I don't think someone can be confident like that to send a nude.
Kama utakosa kuwa confident kama hauna nini.
Kama, like, maybe if it's not big.
Oh.
I think, I don't know.
Hey, umetumia tu nudes mbili umekuwa expert wewe.
Zilikuwa nne.
Hey.
Different flavors. That's how you need to send nudes. Hi, Wheelers.
Hi Wheelers, you're listening to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast.
Here with me, Owino.
And I'm Bridget.
Bridget amekuwa 1 hour late leo. Nisha kusema. What do you have to say for yourself?
I was in class. Genuinely speaking, I was in class. You know I was in class.
Ai. Mbona hukutuambia?
Eh?
Mbona hukutuambia?
Nilise, like,
Bede kama unafanya masters we ni comrade.
Z.
Mbona?
Mi ni honorable.
We ni comrade bro.
Degree na masters ni different.
Si uko university?
Honorable.
Ukaa uko university we ni comrade. Hata kama unafanya PhD.
Aish. No. Mm-mm. Hamwezi tuweka the same class na mtu anafanya
Difference yako na comrade ni gani basi?
higher level of education. Nalipa, mi najilipia school fees.
Ah.
School fees iko more expensive.
Unatudanganya.
Si, kwani?
Yeah. Anyway, how are you?
I'm good. Na feel tupige babangu apologize kwa audience.
Yes, please.
Mbona janini?
Baba Bridget was supposed to come here. Tulikuwa to debunk a lot about Bridget. Tuongelelea di baba.
No.
Unajua Baba Bridget ni supporter wa baba. Baba Bridget ni supporter wa baba.
Mwanga nimemsave Mr.
Unaona vile nimerai?
Odhiambo.
Aya, pigie Mr. Odhiambo tumuulize rada.
Sasa unache kwani unanga? Hello?
Mimi niko na credit.
Oh, kwani uko mbali?
Yes, niko Bondo.
Oh, imagine tuna shoot na niko live sahi.
Eh.
Ambia watu mbona hujakuja podcast leo.
No, I was actually held up, my dear.
Uh-huh.
Yeah, there's something that I was actually doing. Okay, we have a project that we are supposed to deliver by 28th of next month.
Yeah.
And I came down here and the fundis were really dragging.
Mm. Mm.
Just about economic survival, my dear. It was not that I never...
Yes. So make a promise on when you're going to come.
No, I'm going to come, immediately come from Mombasa, my dear. We can't even come. Please.
Sawa.
Yes. I will even rob it my wife and I come with her.
Hey, hey.
I'm married. I'm a married man.
Sawa, sawa, sawa.
Baba Bridget, habari?
And my marriage is working. And my marriage is working.
Lazima iwork.
Yeah, please, kindly.
Ndio hiyo we know.
Hello.
Hi.
Uko salama?
Tabitha Salimini.
Thank you so much.
By the way, guys, I'm not ignoring you people. It's just, yeah, it's just I'm so busy sometimes.
Yeah, we know you're a very busy man.
I'm okay. You need to be part of my business, yes. But I had a little, some deadline to beat.
Mm.
Okay. Sawa sawa.
Just like, and I think you know you guys are going to launch this project on 28th of November
Yeah.
Yeah.
with your crews. And you are the guys who actually, my social media network,
Yes.
you need to take Bondo Square to the next height.
Ooh, yeah.
Yeah.
Going to be the yes.
Kuja tufanye promotion moto sana.
Sawa, thank you.
Aya, sawa, thank you.
Haya, sawa, nitakuongelesha baadaye.
Thank you.
Haya.
Mmesikia sponyo mwenyewe. Yeah, actually it's 'cause anyway, ni TMI ama niseme tu, my dad is actually launching another club in Bondo.
Nini yo? Oh, in Bondo.
So that's why anakimbia back and forth, back and forth.
Huko mnaekea watu sherehe Bondo.
Yeah, inaitwa Bridget Squared, Bridget Bondo.
Inaitwa Bridget Bondo?
Yep. Dead ass.
Uongo.
Inaitwa B Squared.
Mbona inaitwa Bridget? B squared kumaanisha?
Sini yangu.
Oh, so Bridget Bondo.
Yeah.
So kama kuna mtu yote anaenda Bondo, ama tuende Bondo ushago, tuende huko tukatike na Willers.
Tutaenda, tutaenda, tutaenda.
Kama unataka kwenda Bondo December tuambie.
Hata si hata November. End month, 28th November.
Oh, 20, ana launch 28 November. Tuko hapo tunaserereka.
Kama unataka tuende, hit me up, tutapangana tuende ushago kwetu kuna bamba.
Tunaserereka. Babako yani ndo plug wa sherehe.
Manze, it comes from the family, you guys.
Shout out Mr. Odhiambo.
Yeah. That's it. Actually, nilikuwa excited kushoot naye, but aliniambia tutabidi umeni understand, my dear.
I'm a busy man.
Yeah.
Billionaire moves. Billionaire moves.
Amen.
Do you know how much it takes to own a club though? Mnaongeanga financials. Mi naweza taka tu kujua.
How much it takes to own a, you know, you can't compare hapa na Nairobi. Like, I feel like for, I'm not quite sure, but I imepita over like 15 million if I'm not so wrong when you look at the budget. But mi unajua side yangu inakwanga tu maybe side ya marketing na kuona tu like the process venye iko. But in terms of finances, I don't think ameongelea openly sana.
Okay. Uko juu, okay. Oh.
But anaweza ongelelea tu, I think ikikuwa done, anaweza sema ametumia tu ngapi.
Okay, tutam ask.
Yeah, for sure.
Tutam ask.
Yeah, my dad is a sponsor. He finances my life, you guys.
Mwenye ataoa Brijo atakuwa na a lot to do.
Take note.
Very spoilt girl right here.
You think so?
Yeah.
Walai.
Yeah. Ufeeling uko spoilt?
Crazy. Mm-mm.
Sitaki kusema mbona nafikiria uko spoilt, but si ile spoilt ya wacha kama mi.
Uh-huh.
Like spoilt ya you can always count on your parents for monies.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. In terms of that, yeah.
So yeah.
But in general, najitegemea tu here and there. Yeah, I hope you guys are doing amazing. Tuko season 8, episode 2.
Skrr, skrr.
Yeah, by the time you guys...
Sasa ndo episode 82.
Yes, 81, 82, yes, 82.
Okay. 82.
By the time now watch this, I think nitakuwa nishatoka Diani. Oh, yes, tunaenda like our annual family vacation. Like,
Watu mko from good family mnatupeanga pressure.
sorry, man, sorry, guys, sorry.
Watu mko from functional families.
Yeah, lazima i work. Like, yetu ni actually ni ku force issues. Lazima to make it work. So, yeah, niko excited actually.
Nenda Diani with your family.
Tunaenda Diani with my family. So, niko excited about it.
Ufanyishe mamako TikTok challenges kama last year.
Last year, sawa, sawa.
Tulipenda, tulipenda.
Actually, I think nimetumia tu sister yangu dances, niambia anze kupractice.
Anze kutumia mampya.
Tuna, kwanza sahi niko na iPhone.
Simni adopt kwa family yenyu. Simni adopt.
By the way, lakini wazazi wangu wanakupenda, so atakuchukua for sure, anaweza kuchukua.
Diani twaja.
But tutakuwa busy.
Nani?
Na uko na project that weekend, nini.
Mbona umeanza kunitolea excuses, hutaki nikuje kwa familia yenu?
No, I'm concerned for you. Uko busy. Uko busy.
Zi, but hata mi siwezi itaka kwenda Coast time, but niko busy.
Uko busy, eh.
Niko na a lot to do. Yeah.
But anyway, it's okay. It's okay.
Yeah.
One day, one time, you will create that functional family for yourself.
Thank you for my future baby.
Yes. For your future baby, Bridget Jr. Mwah.
Bedhe niite mtoto wangu Bridget Junior.
Hey, itakuwa so cute.
Oh. Unajua short form itakuwa BJ.
Sivyo ndio nataka kuita gari yangu, itakuwa inaitwa BJ. My first car itaitwa BJ.
Juu itakuwa Bridget's Jeep.
Bridget Jr.
Oh, Bridget Junior BJ. Oh.
So gari yangu, my first car will be called BJ.
But unajua heri uite gari, mtoto wangu ni mwite BJ.
BJ.
BJ kuja.
Sini, I mean, kuja hapa BJ.
BJ mbona umesusu kwa kitanda?
Aki BJ. Okay.
Ay.
When you think of, usijali, but gari yangu itakuwa inaitwa BJ, inaitwa BJ.
Ka BJ.
BJ. Nice. Utapea mtu BJ kwa hiyo gari, I can tell you. Just saying.
No, Mary.
The names carry a lot of power.
Hapana, I respect my car so much.
Power of the tongue.
Hapana. Oh, I don't.
Kuna kushoto. The name attracts a certain energy.
Ai, ah, wewe.
Unaona kama mimi vile naitwa Mary, forever a virgin, I'm a clean girl.
Hey.
Unashtuka nini kwani tumekulana?
Hey, hey. Atachane. Hey.
Name attracts power. Names attract power.
No, hapana.
Mi ndo nimekushow. Yeah.
Mi nishasema like Bridget Junior.
Uliza hadi Aizo. Aizo unajua jina yake ni Isaac. Ako blessed huyu jamaa.
Isaiah.
Oh, si Isaac, ni Isaiah. But Aizo ni short form ya Isaac ama Isaiah. Oh.
But Isaiah. Simna makishanga Isaiah. Isaac. Isaiah.
Isaiah. Oh, for real. Mi na nimekusave Isaac, bro. Okay, sawa. Aizo ni Aizo wetu. Nako blessed.
Amen. Another solo episode. Hebu mtupige makofi, guys.
Alililililili. Mi to be honest nilikuanga naogopa kufanya solo hivi.
Kwa nini?
Like nilikuwa najiuliza tunabamba bila guest.
Oh yeah. Speaking of that, guys, niko na hear me out opinion. Mniambie how you think. Tell us what you think in the comments. I feel like kama msee hayuko kwa the industry, hana so much to say about. Let me explain. For example, I think
Nacheka juu najua story imetoka wapi. Anyway, jieleze.
juu no, hata ni juu imenikumbusha, imeleta trigger pia juu imenikumbusha kwa artist pia. So me, I have this problem with these people called like Kenyan music enthusiasts. They have so many opinions, and I get it. It comes from they want the best, like they want to consume the best Kenyan music. But then it comes to a point one ile wana hadi wanasema everything they want the artist to act like, even though artist anafaa kuwa, even though msanii anafaa kuwa. Put in mind, hajai kuwa msanii. Like anapeana input from a point of hata hajui how the process is, what it takes.
What? Yeah.
So sometimes I feel like opinion inafaa kuwa from a point of what do you think could be added, si necessarily ati hivi ndio inafaa kuwa venye we unataka. Like ni ile unaweza sema tu ni kama nikiimba, seme naimba bongo, naimba afro, useme mi naweza penda kuexperience your R&B side. Like sasa mi ndio nitajua the process how it like hiyo ni something imenifungua akili, but si necessarily niambie, oh, mbona unaimba R&B, unafaa ubaki afro peke yake. Why are you limiting me?
Yeah.
Same to podcasts. Hey.
Hatutaki advice by the
My point is, I feel like advice is, feedback is nice, but unafai kuwe feedback from a point of how you'd want to nini, how what you'd want to consume, not how you want the people to be or a certain nini. Like hiyo ni yako.
But where's the line though?
Eh?
Where's the line?
If you don't know what it takes to get where someone has gotten to, you don't have the right to nini.
Same advice.
Personally, and I feel in hata kama ni Willa, like ana suggest something, like in I feel inatoka kwa feedback ya, hey, you guys, you should bring this nani and this, let's have a conversation, let us have a good time. That's feedback. Si le, oh, I don't see how hey, sijui hata nitaielezeaje hiyo kitu ilinibore ni juu Owino alipata certain feedback akashare with me and I really got mad. It's because personally I feel like we are really trying and putting effort, and then someone, I don't know, it triggers me so much. So maybe it's a me problem, or ama nyi mnaonaje, guys?
Rest, darling.
No, it's a me problem.
No, it's not.
Si ni ukweli? Like, oh, mnaogopa tu kuargue, msiogope, lakini please. But I think, I don't know.
But mi naweza sema I genuinely value advice imetoka kwa msee ako kwa industry. Kama we ni msee umefanya podcast, like Billy sahi akikuja niambie, by the way, GLM mkishoot mmoja anafaa kuwa huko juu, mwingine ako huko chini, nitataka kusikia anasema nini.
Exactly. Meafa chini.
Purely because amefanya radio, amefanya podcasting, ameedit, amefanya, like I take advice from.
Ana shoot.
But hizi zingine anachukuanga with lightweights, like kama uja, yeah, so
Kama hujafanya, yeah, mi usiniambie vile nitafanya kitu yangu. Sema tu something you'd want me to add, but don't tell me how to run my shit. That's what I'm trying to say.
screw, screw.
Yeah.
Yeah.
Anyway, today itakuwa like a nice episode of me and Owino getting to know each other. Yeah.
We are going to get intimate on live. Yeah.
Hey, wacha kuniguza ukisema vitu kama hizo. Nimekwambia mimi power of my name. We. Sitaki hizo vitu za dunia, anasa anasa.
Anyway.
Yeah. But jana guys, ni sijui nilikula nini, man. Ay.
Oh, you know, ana drive, nana license.
Yani, sasa hata vile mnaniona ninashikilia matumbo zangu.
Anashikilia tu, anaendesha tu.
But sijalala poa. I think na jana nilikuwa napika tukiwa on FaceTime. I think ndo maana food yangu ikakuwa poisoned. But
I see, hata mimi nilikuwa nakula tukiwa on FaceTime we.
I think kuna mambo nilikula jana imenicharaza.
What did you make?
Hapo siwaambi.
Madondo, madondo, madondo na mchele ndio inapeleka msichana wetu ana drive G wagon, GLE.
Jelly. But sasa wacha niwaambie one good bad thing I did.
Anaendesha, that is.
I cannot say ni nini inafanya niumwe na tumbo juu nilikula so many things within a span of 4, 3, 4 hours.
Ah, watermelon.
Niliingia kwa nyumba. Nilikuwa na sausage moja nilikuwa nimefry asubuhi na sikumaliza. Like nilikuwa nimefry tatu, mi nikakula mbili breakfast. So nikachukua hiyo moja nikakula. Nilikuwa na ice cream imebaki. Unaona ile chakula inakuwa shanga imebaki bado iko kwa fridge. Nikakula ice cream. Nikakula watermelon. Mimi na Boina zero difference. Nikakula watermelon, alafu sasa ndo nikapika supper. Nikakula rice na macoconut beans zangu, nikaongeza avocado, nikakunywa juice. So in between all these harakatis, sijui ni nini imeniumiza tumbo.
So wewe mwenyewe ndo ulijipoison.
Nilijipoison wapi? Mi by the sita kuFaceTime tena nikikaranga chakula yangu.
Oh, you know, wacha nikwambie tulikuwa on FaceTime na mimi nilikuanga na nini, mimi nilikuwa nakula pilau na guacamole.
But ulikuwa umepikiwa na sister yako ako na roho safi.
So wewe ndo umejipikia uko na roho chafu.
As in, si wewe ulijipoison.
It is well.
But mniombee quick recovery. Yeah.
But sahi bado ija nini kutoka 9.
Akajani, sija drive leo.
Bado ijagonga.
Sija drive ni si drive.
Ulikunywa maji venye nilikuwa nakushow?
Actually, yeah, nimekunywa, niliuliza ChatGPT.
Imagine nakupea advice from a professional driver alafu unaenda kuuliza nani?
Professional driver.
Yeah, ai kuna by the way mimi nimeanza kuchukua ginger shots na I'm telling you kuna time nilikuwa naendesha.
Oh, juu ina cleanse mwili.
Yeah, I think. So I think solution ni drinking a lot of water.
So I was struggling to drink water throughout the night. So nikaamka after unipe ma advice zako, nikaenda nikauliza ChatGPT, what is the best way to cure home remedy for driving? So ikaniambia hiyo mixing ya sugar and salt, hiyo concoction, then you just keep sipping. Bridget alikuwa ameniambia hiyo, nikamwambia ai,
Ati hiyo kwani ekwangi ya sijui ulisema ni ya nini?
ikwangia kutapika.
Pika.
Anyway, alafu pia ina recommend ma uji ukunywe like hizo sijui wanazita plain what oats, uji, like that range of foods zenye ziko mild, ni starch but ziko mild. So nikakunywa hiyo na nikakunywa a bowl of porridge, and here I am. Yeah, so like tumbo yangu si nakwambia sija drive tangu hiyo time.
I feel better.
So yeah.
All because of my advice.
But mkiona nimetoka set na kimbia kimbia mjue.
Or at least tumepewa disclaimer. Sikia tu pu pu pu.
No, I'm a lady. I'm a lady, guys.
You're my lady. But nini, mharo haina nini? Oh, diarrhea.
We. Beep.
Haina limit, like hata ukuwe lady.
Mi yangu iko nayo. Yangu iko nayo.
Walai.
Finyilia ni kwe nini?
Hauwezi finyilia.
Hakuna
Hiyo ni kitu yenye ni kama podcast yenye I feel like mi na nini diarrhea sometimes inatoka tu.
Unatoka. Yangu mi am a lady.
Whatever you say, Mary, whatever you say.
Thanks. Lady Mary.
Anyway, let's start.
Oh, maswali. Hebu anza na yako moja ndo nijue range.
So we're going to ask each other questions. We want to see where we are at heart. This is a make or break.
Where we at heart. Aya.
Where we at heart. This is a make or break question. I'm just joking.
Nine.
But it's just a nice friendship questions. You can have a nice chat with your girls and boys. It's for both genders. Let's go. Oh, okay. Mi nilizitoa sijui wapi. Have I ever made your life easier even when it cost me something?
Mbona unauliza ni kama unangoja points zako?
Si useme tu.
Have you made my life easier?
Even if it costs me something.
Have you really made my life easier? Najua, mi najua nikakuonanga tu naona vile unachelewanga kuja shoot, which makes my life harder. But making my life easier, I'd say through the conversations tunakuanga nazo za heart to heart. Like Bridget is that one person atakuvalidate even when you're on the wrong. Ukiwahi hitaji stupid, stupid support, she's the one to go to.
Thank you, girl.
Atakwambia, "No, it was him.
Yeah.
It's not you. Something must have triggered you to act that way." Hivyo ndo Bridget anakuanga.
Trust Mimi, but I will never defend a man.
Yeah.
Never. Hata akuwe yeye ndio ako, never.
But yeah, I'd say ume come through for me in such points.
Really?
Okay, Bridget, mi siliangi, we ndo nilianga, but yeah.
Si lazima usha. Mi napenda kulia actually, so it's okay.
We unalianga. Oh, Mira! Inakuwaga so cute.
Anyway, as for me, have you made my life easier even when it cost me something? No, I feel like even the conversations that we have, like ile heart to heart too, inakuanga easier. Having a friend, I think that is the best concept the Lord made in this world.
Hallelujah.
Yeah.
Alafu akanieka mimi nikuwe beshte yako. You're so lucky.
Exact. When you're lucky to have me, what the hell?
We ndo uko lucky to have me.
Huh. Anyway, continue.
Have you ever lied to me about something important? Teren, teren, tin, tin.
Shit. Have I ever lied to you about something important?
Teren, teren, tin, tin.
When I lie, I come and confess at the end. Or if I don't say it, I will say it.
Hey, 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 hey.
But eventually nitajiseti too. So I don't think I've lied to you about anything important.
No, unadanganyanga tu za kuchelewa.
Kuchelewa tu.
Oh, okay.
Na niliacha venye
Na hizo si important.
ni important na ni ile huwa na communicate. Leo ni makosa ni yangu, sijui mbona niliassume wanajua niko na class. Juu nakumbuka I think nilikuwa nimesema asubuhi niko na class.
But ukaniambia wewe ndo ulisema tufanyie 10.
But then niwie radhi. So I don't think I have. I will eventually set myself up. So I've never lied to you, funny thing.
But do you think you're a good liar?
Depends with who. I don't think I know how to lie to my friends. But random people, ish, pathological.
Oh.
It's an understatement. I know how to lie to people I don't know, but my friends, I really don't know how to lie to my friend. Like, itaniuma, your guilt itaniuma. You?
What?
Are you a liar? Have you ever lied to me?
No.
Kusema tu kweli.
I have lied to you about something in my relationship. But haikuwa nini. Haikuwa anything heart to heart. Like ni jokes tunarushanga tu.
Oh, I know.
Eh.
Ali uli confess.
Yeah.
Okay.
Yeah, but see anything deep. But like I think nilikwambia once or twice ikakuwa joke nikaendelea tu kukuambia.
Hadi nikaamini kakuwa concern for me, niko, jamani Yesu. Anyway.
Aya, sawa, tutaki kujiseti by the way.
Mkiona tunaenda kujiseti, cut, cut, cut.
Sema bip bip hapo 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 hapo.
Baby.
Aya. Hey, najua kuna point tulikuwa na hii discussion. Do you think our friendship feels one-sided?
One-sided how?
One is making more effort than the other.
Mm-mm.
Hata mi feel.
Personally, I don't think so. I feel like we both make the effort. Utanipigia, tutaongea, nitakupigia, tutaongea.
Siku hizi kanza ni kaa tuna FaceTime kila jioni.
Na I know. Kwanza leo nimefunza Wino kutuma audio kwa iMessage.
All this time.
Technology. Ebu, by the way, if you have an iPhone, we cannot talk on WhatsApp. I don't like that app. That app is for business only. Just let's talk on iMessage, like, you know?
Sasa Bridget ongei na WhatsApp.
Colonize people. Ati we know na text WhatsApp, niko, hey, rudi iMessage.
Tumia iPhone wewe.
Tumia iPhone.
Ati WhatsApp video call, rudi FaceTime.
Rudi FaceTime. Alafu namtumia games. Haujacheza bado ya basketball nimekutumia.
Oh, niliona umenitumia text imeandikwa basketball.
Unafaa download hiyo ni game something.
Nikashangaa. Oh, nilidhani uko na crush on someone mwenye anacheza basketball. See, that's who you are.
Ni ya game sa nishacheza kama niko na like 13, so unacheza nione utapata lini, then uta exchange hivyo tutakuwa tunacheza cheza games.
Oh.
Using the iPhone well.
Girl.
Yes.
Anyway, aya, next ni mimi. Let me ask.
Oh yeah. Oh, but kulikuwa na swali ingine yenye iko two tied na hiyo one sided.
Yeah. Okay.
Na I think tumejibu. Do you feel like I make enough effort to stay in touch with you?
Yes, you do. Because you know, I don't think I'm making effort on other people. With me, she's putting in a lot of effort and I love it. I also do.
Yeah.
You feel like I put in a lot of effort? Mm.
Unakwanga obsessed with me.
No. No.
Yeah.
No.
But me, I struggle having many people.
Mm.
Like, I can tell you for sure hii wiki watu nimeongelesha constantly ni wewe, boyfriend na boss wangu, purely because I gotta look for the money.
Boyfriend. Mm.
Peke yake. Like, and I'm okay. Me, actually, it period yenye mtu anakwanga labda kudate date bado unaongelesha wanaume uchoka.
Eh. Eh.
Like, una receive texts tatu za how was your day.
I mean, nili receive nudes. Ah.
Utatuambia story.
I don't think, okay, acha tu niseme ilinibamba from a woman's perspective to just get a guy sending you nudes. Na si moja, view once kadhaa hivi guys.
Alikutumia nudes.
Kasema tu.
Different flavors.
No, I just, mi niliziangalia tu niko, hey. Sina mengi ya kusema. But yeah, ilikuwa like, I don't, did I ask for? No, I can't even ask for someone.
Ilikuwa inakaa poa.
Hmm?
Ilikuwa inakaa poa.
I don't acha nisiongee. But
Si tuambie tu ilikuwa inakaa poa ama pana.
I don't know what is nini kukua poa ni very subjective.
Si subjective to you, what is your subject here?
I don't know. Na alikuwa anachukua vizuri chini juu, moisturized, mafuta, ilikuwa zote.
Baadaye ilikuwa angles gani hivi? Kulikuwa hadi na oily na non-oily.
Oily na non-oily. Alianza na kwanza na non-oily. So hiyo ni kama the process ameshatoa boxer. Kacha, kacha. Third view once na mafuta.
Oily nudes.
Nudes, nudes.
Wait, sorry to ask.
Kila angle different.
Ilikuwa like a hard deki.
Had, yeah, and it was fat and it was big.
Big up to the niggas.
No, I think that's why he was confident. I don't think someone can be confident like that to send a nude.
Kama utakosa kuwa confident kama hauna nini.
Kama, like, maybe if it's not big.
Oh.
I think, I don't know.
Hey, umetumia tu nudes mbili umekuwa expert wewe.
Zilikuwa nne.
Hey.
Different flavors. That's how you need to send nudes.
Alituma, so una screenshot.
Sikuchukua na simu yangu. Nilisema tu, nilikuwa tu kidogo tu hivi nichukue tukuje tu debrief. Nikaona,
Mi songe nini nini one.
Nikaona, nitakuwa nimeenda sana.
Ai.
Next time, atatuma tena.
Si hata simjui, simkumbuki huyo jamaa.
Very easy boy. Very easy boy. Atatuma tena, tutaangalia.
Oh.
Okay, guy yake.
Ebu Uli reply by the
Nilireply niko tu, nilituma tu zile macho za yeah. But nita request tena ni nini?
way. Mwambie tu I miss seeing.
I miss, can you send me some again?
Alafu unitumie, we are going to debrief on the next.
We debrief, we debunk on the net.
Yes.
Boy, sorry, ni jokes manze. Najua najikatia hapa make nitako wa. Siwezi hata date Bridge, atakuja kudiscuss vitu zangu kwa podcast.
Oh, si usitumie Bridget nudes for real. Like, why are you doing that?
No, nani?
Memo, unataka?
Ai, mimi niko na udaku, kwani nadhani na mind. Send them, send them.
Edi hata nio, ka unaweza, unataka, unaweza mtumia na au mind akinionyesha, unaweza mtumia.
Tuma tu, na nitaonyesha tu wino peke yake.
Nyi mnataka kuona?
Tuonyeshe hiyo, nionyeshe news.
Rainbow colors. Si ya mwanaume.
Mwanaume.
Oh.
Ya dem
Si tunauliza tu. Ndo tuje.
ndio niwakuja niwaonyeshe. Ya wanaume mtaki kuona?
Nimekwambia Isaiah and Mary.
Hata ai, Isaiah.
Isaiah and Mary, we are very saved by the Holy Spirit. Hizo vitu za dunia msituonyeshe. Bridget and Billy. Mpeleke huko.
Haina shida. Anyway, moving on. Ngoja. Moving on to the next. Oh, what's the memory with me that you'll never forget?
Aki nafikiria tu memory za sherehe yani.
I don't want to be defined by sherehe, jamani.
Si uko ndo unakuanga.
Me, I'm a change room. Oh, by the way, leo najipeleka out for the first time.
Na alikata niende na yeye.
Unataka kwenda?
Kuja after like 2 hours, nienjoy tu peke yangu.
Sasa nikae hapa nikifanya nini 2 hours?
Unaenda job after this, Mary.
Nikicancel. Enda de solo date yako Wednesday ama kitu kama hiyo.
Sawa, tunaweza enda. But lazima niende nichange, nimevaa palazzo. On a Saturday?
Anyway, nafikiria my best memory of you.
Nah.
I swear ni sherehe related.
Ai, Mary.
Ama kushoot podcast, like
What's the memory with me that you'll never forget?
ulinipikia pilau.
Hiyo ni sweet memory. Oh, na ilikuwa tamu.
Hey. Ilikuwa tamu sana.
Oh.
Ilikuwa tamu sana. Nikakula, nikakula, nikakula.
Yangu ni yangu, what's the memory that I'll never forget?
I think also going ile time tulienda Limuru na boyfriend.
Oh yeah, I'm literally their child.
Tulienda for a road trip.
Like, oh my God, I'm invested in this relationship real bad.
Nye, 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 nye.
I love it here for me. Like, napenda venye na enjoy tu. Mind you, that time, na third wheel kwa relationship na nilikuwa kwa relationship bado. But bado na hang out na my couple goals.
Yeah.
Like, I started it even when I was in a relationship back then. Our favorite memory, I think, ile time yenye tuliendanga Radio 254. I feel like ilikuwa such a cute moment.
Really?
Like, imagine tumeanza tu na kuna watu bado walikuwa wameturecognize, wametupea tu the nini. Yeah. Na ilikuwa such a nice interview. Tulikuwa so excited, I remember.
Yeah.
In as much as ulikuwa una work there, ilikuwa now a different approach now.
Na saa wingi nilikuwa na a stint at radio.
Tunakuja tunaongeleza.
Yeah.
So hiyo ya Radio 254, I think, na ilikuwa your birthday that day. Tulikuwa tumesota, so tuko tu na tu cupcakes hapo walikuwa wamekuletea.
It was my birthday.
Ilikuwa such a cute thing.
Waliniletea cupcakes. Walinileteanga cupcakes. Shout out to Sam.
Yeah.
Sam ndo mwenye tulikuwa tuna host na yeye.
Sami Muthondu. Yeah. I think I love that.
Oh. Alafu mkani surprise.
Hey. Ilikuwa so beautiful.
Mnaona naweza fanya nini?
Hey, hey, check them dress.
Nywele yangu. So kitu kinibamba.
Kacha, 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 kacha.
Shangwe na vigelegele.
Hey.
Oh, but that was I imagine ingekuwa kwa my top 2, like ningekuwa nimesahau.
Actually, yeah.
Nilikuwa nimesahau.
I think more appreciate people who, when you wanna, like, unaweza jua mse genuine, mwenye literally ana appreciate where you guys are coming na naona, like ameona, nyie hamjaona hata future na yeye ameona, like, yeah, you guys mnaenda mbali.
Yeah. Yeah.
So I think someone being part of that growth, huwa inanishika mahali.
It was really cool. True.
Ni very, yeah.
A good memory I have pia ilikuwa birthday night yako hii recent.
Oh, nice. It was so nice.
Tukiwatch The Bag.
Tuliwatch The Bag, tukakula makeki, tukakunywa.
Tulipika. Mlikuwa mmetupikia. Bridget na sister yake, mimi nakwambia as a man, kama unataka kuoa mademu wawili, Bridget na sister wanapika. Asubuhi wanamkanga tu wanasema tupike ni chapati.
Chapati.
Wanakanda, wanakanda, wanakanda.
Kwanza chapo za sistangu. Ah, they're too good, bro.
Tulikula. It was such good food.
Yeah. Like I'm really working on people not contributing at all. We are just coming to enjoy my day.
Oh, to enjoy.
So nilianza tu na ile kidogo ya kupika, kuandalia wageni wangu.
Yeah. So birthday zako tutakuwa tunachanga.
Ai.
Si next year tupeleke South Africa.
Ai, by the ya nini ya next year but one ya 2027 naenda Dubai.
Atuta.
So mwanze kutafuta pesa, mimi nishaambia in advance.
Ooh. Si umesema hatuchangi.
Hiyo naenda solo trip. Ya next year tutajua. Ya next year na feel nitaifanya ikuwe kama vibe ya The Bag.
Sasa aje utakuwa na DJ na
Mi ndio takuwa DJ alafu ma participants. Ndio itakuwa birthday yangu.
tuna dance tu hapo. Who's that girl? Who's that that's popping?
But inaweza kuwa like a themed thing, like tunavaa like a certain cloth, like a DJ, a decorated house. Sijui mbona napendanga indoors birthday parties, to be honest. Zinabambanga tu.
Yeah.
Napenda birthday sana sana. Anyway, proceed.
Proceed I shall. Have I changed in a way that's made it harder for you to relate to me? Nakuwa choked na nini?
Nani mate yangu? I don't think so. I feel like I don't think so, honestly speaking.
Unasema sija change maisha, sija improve.
Umechange, honestly speaking. Napendanga venye ukuangi married to your opinions.
Oh.
Haukuangi married to your opinions. Like leo unaweza amua leo unataka kufocus na social media managing. Kesho utarudi kama yeah, like nile you uko very open.
Oh, okay.
Wewe unafanya tu at the time of what you feel like.
Oh, mimi ni career hoe.
Exactly, a career. Oh, perfect, perfect. Malaya wa ukazi.
Malaya wa kazi.
Malaya wa kazi.
Kesho hata nikisikia forex naenda pause.
Sure.
Anyway.
Mapwaja kwaja. Ama ilikuwa ukwaju paja, that one.
Hizo mambo ja.
Hivo. And you don't like, I don't know. And it's even inakuanga easy kwa just the change. Like mi niko, leo we know ni wa forex, cool. Like,
Mbona umeanza na hiyo? Oh, of all the things I've done.
an example too. Alafu, I don't think it's hard.
Okay.
Wewe?
I don't think so as well.
Kuna certain change yenye imefanya imekuwa hard for you? I don't think so.
Hard, maybe not hard, but umechange. Like say unafanya masters, haunanga time ya watu from 6 p.m.
Oh shit.
Those are the changes I have to take in as your friend.
Oh yeah, but they don't have the time.
Yeah.
I think actually
Unafeel aje for real unafanya masters?
ni so interesting, honestly speaking. Like sai unajua venye sasa niko unemployed. Usicheke.
The number of times tumeambia watu kwa audience uko na kitu ingine, alafu tena hauna, uko na kitu ingine.
Sina I'm someone leo, kesho nitakuwa nimeolewa, kesho tena niko na bwana wawili, kesho ninaolewa na mwanamke. Yani you never know my move. But it's genuinely, it's a lot. Kwanza I feel like I have a lot to catch up on. Kama kuna e-class ya Saturday, sijui nimepata tu kuna so many things za kufanya. Nimeenda tu kuangalia e-learning portal yangu, niko, what is this, my Jesus? Like there's so much to catch up now.
Okay.
Ukilegeza kiasi hivi unafungwa, like unaona tu vitu due, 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 unaona tu ma email hapo, "Hi Bridget, this is due in 6 days," in nini nini.
Ish.
Ni a lot, honestly speaking.
Ndio mnatumia hadi email za nini? Hey, JKUAT could never.
Yeah, go to private schools.
Ulikuwa tu unajipata huko kwa pass list. Hivyo ndo unajua.
Yo, hey, hey. But anyway, ni mimi.
Yeah. Niko na ingine na kamoto hapa.
Okay.
What's something about me that frustrates you but you've learned to accept? Teacher me that anachelewanga all the time.
Shut up, my girl. See all the time. Last time tulifika late. Blame akina Billy last week.
Akina Billy ilikuwa one time. Unajua mimi nikichelewa is fine one day. Au akichelewa is fine one day. Wewe kila siku. Guu mosi, guu pili, Jumapili, Jumamosi.
But si mnanielewa. Si
Hakuna mtu anakuelewa hapa. Kama kuna mtu anakuelewa, ainue mkono, hawajainua mkono.
Billy, hata wewe Isaiah. Ah, una asante, asante.
Wewe unamuelewa nini wewe?
Asante. Ananielewa. That's the thing.
Hakuna kuelewa elewa mtu.
You just need an understanding team. What's something about you?
What's something about me that frustrates you but you've learned to accept?
But I've learned to accept.
Dun, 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 dun.
Funny thing, there's nothing that nini zinani frustrate.
I'm an angel. Mini angel.
Not an angel per se. Hakunanga kitu inani frustrate yako yenye inafaa kudeal nayo, actually, when I think about it.
Okay. Thank you for proving a point.
No, ya kutaka kwenda home mapema tukiwa out.
Yeah. Sa siku hizi sitakangi kwenda home mapema.
But unaona nilideal nayo sasa, hata sahii ukiniacha mahali niko sawa tu.
Ulideal nayo wapi? Si mimi ndo nilihama.
Venye ulikuwa unaenda home.
Hiyo time for real nilikuwa naishi na wazazi. Mnajua wazazi wangu?
Basi nilideal nayo.
Ulideal nayo aje?
Na hang out na watu wengine.
Guy, for real kuna point ulikuwa umeni sideline.
Walai.
Hey.
But niko ungekataa tu. So nilikuwa nishaja
Mbona mlikuwa mna si mniulize nikatae?
ai every time, na tunajua tu huyu ataenda
Of which mliniuliza tu mara mbili ama mara tatu, mkaassume hiyo ndo my future.
mara exactly tatu. So tuko tu huyu ataenda, huyu ataenda.
My future.
Sasa unaona sahii nikiona anything huwa nakwambia.
Si unaona umerudi kwangu? Sasa unaona umerudi kwangu?
Damn.
Yeah, sijui ulikuwa unaenda enda wapi huko.
Damn, Mary, ni juu umehama.
Yeah.
Very, I love that for you. Anyway, what's one guy, what's the hardest thing you've gone through that I helped you with?
Maybe break up yangu ile ya before.
Nilikuwa hapo for you. Oh. Actually, oh, crazy.
Yeah. You know point tulikuwa tumeanza kuwa close like before podcast ianze. Yeah, I think so. Is there any another hard thing? Nimekuwa through hard things kweli. I'm sure ziko like for real.
Yeah. Zile time nilikuwa nakupeleka walk Karura, we.
Nilikuwa napitia nini?
We mashida, familia, job, shule, we.
Nimekutoa mbali, my dear. Niko, okay, let's go take a walk in Karura.
For real, kuna dedi nilienda walk Karura juu maisha nilikuwa na feel inanitwanga.
Maisha ni ngumu, kuambia tu twende tu connect na nature, dear. Yeah. Last year June.
Nishailia nikiona wewe. Uko na any memory of my tears?
Ah, hauliangi, but unaweza ona nini?
Oh, like nikibalance, nikijaribu kuwa strong man.
What are ni balancing. I mean, I was balancing where? Very weak eyes dina. No maana lashes zangu mea mlie oftenly.
But unajua macho zako ni vile ni gololi, like ni nini? Lazima ulie. Unasikianga vibaya nikikwambia uko na macho gololi? Let's go.
I have big eyes and it's okay.
Gololi.
Macho gololi.
Anyway, Mi nimekuwa na wewe what time?
Ni sawa. Hata mi time yenye nilipitia heartbreak yangu. Okay, break up, ati heartbreak. Hit break. Eh? Hit break. Hai? Break up. Break up yangu. I think ilikuwa so nice. I think inakwanga una healing haraka when people are there for you, honestly speaking.
People being oh, we know.
Oh, we know, yes.
Yeah.
Na nini ingine?
I think pia ile time ulikuwa out of that specific job.
Job, ile time nilikuwa out of that specific job.
Tukaenda kukula samaki.
Samaki, tukafinya samaki.
Si tuende tukule samaki.
Leo, mi sipendi funny thing is sipendi samaki.
But upendi samaki. Kuna Wajaluo wengine sijui ni nini mbaya nao. Mbona upendi samaki?
Girl, hivyo tu. Aizo pia upendi samaki?
Isaiah Otieno Odhiambo Ogola.
Period. Period. Exactly. Hiyo ni perception mnakwanga mmeka kwa akili ati kila Mjaluo anapenda samaki ama omena ama fulu.
Upendi samaki. Wajaluo wapende samaki.
Sipendi na hamtanifanyia kitu.
Wajaluo wapende samaki.
Inua mikono kama upendi samaki.
That is our traditional dish, bro.
Ai.
Mbona upendi?
Pia mamangu ni Mluya, so mimi napenda kuku. Hiyo ni traditional dish yetu pia. Yeah. I don't know. I think samaki tu jai. Samaki, unaona nikidimbwa tu samaki vizuri. Ni sistangu amepika na ujue niko na njaa na hatuna kitu kwa fridge, ni hiyo tu.
Ati last resort.
Last resort. Like nile, hakuna any other option, imebidi tu nidishi samaki.
Okay.
If that's the last option, I'll eat it. But if there are other options, count me out.
Okay. But hata mi naongea na sipendi omena.
Na fulu. Mimi naitwangwa fulu.
Fulu nishaionja, ilikuwa tamu.
Omena nono.
Ka omena nini? Unapenda omena wewe?
Sasa kapendi samaki atapendaje omena?
Wewe unapenda omena? Yeah.
Ai.
But mbona usipende fish? Like samaki imekufanyia nini? Wachana na omena, inakuangalianga vibaya. At least fish inakuja with so much meat and courage. Mbona usipende fish?
I don't think sio yangu tu na ni something nimekuja tu kudeal nayo.
Ah. Sawa.
Anyway,
Hiyo hapo siku accept for who you are. How do you handle it when you're mad at me?
Funny thing, I'm such an avoidant.
Oh.
Nitainyamazia, then after sa tukuje kama tuko easy na after nime cool down, I'll tell you about it if I'm mad at you.
Najaribu kufikiria kama kuna time ushainiambia umenikasirikia.
But nishai kuambia kweli.
Umeshainikasirikia?
Nishai kukasirikia.
Mi na feeling uko a bit, sijui ka uko slow to anger with me, but unangi ka unakasirikanga haraka.
Niko very slow to anger, but nikijam. Hi. I don't think nimekuwa angry at you for a specific reason. By this sijai kujamia. What the fuck?
I keep proving a point.
Umenjamia tu juu ya time.
Kuna time hata sikuwa nataka kushoot podcast juu what the hell?
Juu ya time tu. Na ni kitu nimebonga. Wewe unajua ulikuwa, wacha nikwambie, ulikuwa unaishi karibu na studio at the time.
Juu
So of course haukuwa unaona the danger, the traffic.
kuna time ulikuwa karibu na studio na bado ulikuwa unachelewanga.
Wapi?
Sijui ulikuwa wapi.
Time nilikuwa industrial area na nini na penye studio ilikuwa haikuwa mbali na bado nilikuwa nafika on time. Hiyo pekee ndio time tushai karibia studio.
Na feel kuna time nilikuwa naona huyu dem anatoka tu hapa, mbona anachelewa yote?
Hakuna mahali shai happen hivyo. We.
Ni sawa. But mi nikikukasirikia nakwambia, but imekuwa tu hizo vitu ndogo ndogo, si anything huge.
Na unasemanga tu like, Bridget, this is not nice.
Nitakwambia tu.
We are going to lose money. We are going to...
Yeah.
Hey!
Like, yeah, when we are paying for a studio and a very expensive one, what will we be saying?
Relax, Shanice. Uko mkali. Oh. Sorry. Namwambia tu, aki, sorry, I will work on it. I will work on it. And I'm still working on it. But I'm trying.
Hai, sawa, so kuna swali lingine. By the way, we are just going for a ride. Mi hata sijui tumefika what time.
Haya. Wa.
Mni signal.
What's one thing? Oh, what's one dream you hope we get to experience together?
Yeah, traveling together, like as because of GLM. Like tukwenda pamoja because of hiyo ni a top 3 dream for me.
Yeah. Real, real. Hata I can't wait to experience traveling together because of GLM.
Yeah.
Hata in general too. Hata kasi GLM tatupeleka tukipata some monies and we just say, let's go to Joburg, let's go to Cape Town, let's go to Kigali, you know? I can't wait to experience that as well. Inakaa kuwa so amazing.
Yeah.
Ama pia getting like an international audience enye tunaenda hata kufanya live shows outside. That can be such a beautiful thing.
Yeah. Legit, legit, legit. Yeah, I think you're on top of my list.
So, yes. And we are going to watch us, watch this space.
Yeah. Sa unajua tunaanza tu na tu cocktails, tunaenda pamoja. Chakula ndogo ndogo tunaenda pamoja, but very soon.
Chakula, chakula. By the way, umenibebea nini ile spray yangu? So, boyfriend yake alikuwa Dubai juzi na pia mimi ameniletea zawadi. I'm telling you, invest in your friend's relationship so that he can enjoy the fruits of the labor.
Oh Lord, for real, sijabeba.
Wachoche tu venye the futures.
I'm sorry, but at least utaanza, ulikuwa unataka kwenda nayo Diani?
Nani?
Ulikuwa unataka kwenda nayo Diani?
Yeah.
Aenda tu unukie chumvi huko, no, nini.
Ndaichukua tu basi some other time. But nilikuwa tu nimeimagine niko nayo.
Na uombe nisianze kutumia.
Aki uishe, umeshainukia?
Sizi fungua.
Mbona?
Si ni perfume yako.
You see the fruit of that willing.
Na niko na yangu.
Like I'm telling you, be shameless when you start with that willing, guys. In a health. Ona penye nanfikisha. Kidogo kidogo nitakuwa na travel na our couple goals.
Unatoa testimony refu.
Oh, sawa, sawa. Continue.
Next ni mimi ama ni wewe?
Wewe.
Kwani mbona zangu zimeisha nini? Aya. Is there something you wanted to tell me but you didn't know how to say it? Mi yangu ni ile tu, Bridget Kiwi. Can you find a way to keep time?
Hiyo time si to rest nayo.
Hiyo tu ndo shida kubwa uko nayo maisha. Hizo vitu zingine uko perfect.
I know. Kuna kitu not really. Alafu hujanieka ina space yenye nime na hesitate like ile like sa nitamwambia aje.
Okay.
Considering we talk all the time, ningekuwa nishamwambia straight up. So hakuna kitu nimeweka.
Yeah. Thank you, love.
Yeah.
Thank you, thank you, love.
As you can see, we are in love.
Yeah. Niko na kako juicy. How would you feel if I became close to someone you don't like?
I'd feel betrayed. Like if you knew I didn't like the person and you get closer to the person, I'd feel so betrayed. I'm like, what the fuck? Because me, if you don't like someone, I don't know, for some reason, I will automatically not like them. Mi nakuanga hivyo for me. I think nishaikuwa tuna one instant enye nilikuwa a neutral friend and that was not nice. Na ilikuwa nikiwa mdogo, like I was 18, 17 huko. So I never knew. Plus nile nilikuwa tu ile ati si hajanikosea na sikuona the magnitude until sasa ndio ikuje niko yo, it wasn't so nice. How would I feel? I feel betrayed and na nitaanza ku back off.
Yeah.
Nitakuwa tu to shoot podcast niende kwetu ama niende cocktails peke yangu.
Hey, uko so ready kuni cut off. It's alarming.
Ai, ni jokes.
It's alarming.
No.
I've never had such a thing.
Sasa, but how would you be?
But I think tushaikuwa in a circumstance where a specific guy helped us build the podcast tukianza anza. Like the first 10, 15 episodes, alikuwa anatushootia anatueditia.
Episodes.
Like a really good friend, comrade mwenzetu. Happened that he was dating one of our girls. Alafu waka break up.
Oh, yeah. By the way, why did you react like that?
And so for me, ngoja. So at this specific point, our babe is very angry at ujama mwenye amekuwa akitusaidia. But mimi na feel niko so indebted to this guy, like ametufanyia things for free. Na sile for free, like na roho moja, like alikuwa alitusaidia kubuild GLM hiyo time, bado ilikuwa concept stage.
Me imagine sikufikiria hivyo na roho moja.
Before hata tufike hapa na tuko na lights. Tulikuwa tunashoot na vitu zingine mnaweza shanga. Anyway, but at that specific point, my girl amemkasirikia, but mi na feel this was genuinely a good person.
To you.
Alafu sasa usikie, alafu sasa our girl alikuwa anatuambia unfollow him, block him, his number delete. Niko
Huyu akaanza kuuliza maswali. Mi nilikuwa hell yes. Kacha kacha kacha. Mi naona ati why? Niko Mary. What do you mean why?
Okay, that was insensitive of me at that specific point. Time alikuwa na crash out na akona all those feelings.
Yeah.
Maybe tu singe respond. Lakini sikuwa na get hata to this point. If it was to happen again, I will not cut off someone who amekuwa so instrumental to what we are building. Juu amekasirikiana na mtu mwenye tunajua.
But how will you have known the person if you would not met your girl?
So ni mcut off tu hivo.
And then, kama your girl hangekuwa in the picture at all, you'll have never known the person. Honestly, hata mi nilimblock, ni juu niliambiwa ni mwamblock juzi juu hakuna biashara. After 2 years nikaambiwa unblock. Hakuna biashara na yeye tena.
Like, see, I don't know.
I think yako inatoka from a point of what you're building. Like, amekusaidia na amekuwa a very instrumental person.
Na ni mtu I can still go back to ask manenos
I get it. Exactly. But personally, me, I'm cutting you off. Me, I'm respecting the person.
at the cost of what you guys were building together with this man.
Nani will always find a way, manze. I can't. To some point, I feel like any some so, for some of this form of disrespect to the person.
To the girl.
Mi nimekuintroduce kwa huu mtu, tumesaidiana, yes, but our paths zimeisha.
Me bado niko on this side. I don't think, yeah.
Ni a hard pill to swallow, but me, I'll just support. Nimempata through you, so at the end of the day, nitasupport tu kenye wewe unadai. I think I can never. So you see, I can never be on the man's side.
Yeah.
Tough.
Well, mi nilikuwa on that other side.
But bado I think, but I feel like wewe unakuanga very logical. Pia mimi nilijam, so niko kwenda.
Yeah. I think na questioning emotions sana, like before hata nifanyie something about it.
Exactly. Mimi.
Yeah. Hata before nikukasirikia juu umechelewa, najiulizanga, why am I angry? Alafu nina find reasons why I'm angry, ninafinya.
Ai.
Nakwambia, Brijo, you'll make us lose millions one day.
Yo.
Yeah.
See, can start before me, alafu mi nakuja tu.
Anyway.
Anyway. If someone tries to slander me behind my back, what will you do? Like, imagine mmekaa tu hivi and someone just starts.
Nitakutetea, nitasimama juu ya meza.
No, nataka tu your instance, like msee ana talk shit about me and then sasa like utaanza utairespond aje?
Or like in hebu sema na atakuwa anasema nini?
Like aki mi naonanga aki mi for some reason aki Brijo anakuwa anabo, like anajiona tu
Kwenda uko we sura mbaya.
guy.
Uko na sura mbaya na Brijo is the best na wewe hiyo mdomo yako una nini nini.
Uko Ndio maana hata una kazi. Ongeza hizo.
Yeah.
Ndio maana uliachwa. Hakuna mtu anakupenda.
True.
Una inject.
True.
Kasha kuambia trauma, unaongeza hizo pia.
Mi hapo kwa trauma za watu mi siingililiangi. Wewe ndo unaingilianga trauma za watu.
Okay, siwezi ingililia tena. Ilikuwa tu once.
We bedhe nakuogopa.
Siwezi. Siwezi. Hata unifanyie nini siwezi. Siwezi.
Anyway, but mimi na hiyo ndo clap back yangu.
Hata mi first of all nitakukasirikia, nitajua na kucut off hiyo siku, but nitakwambia usiongelee rafiki yangu hivyo. And I make it clear, this is my friend you're talking about.
Yeah. Stand with the girl.
Exactly.
Stand with your girl.
This is my friend you're talking about. So psst, there's no room for hate here. It's my friend. Yeah, anyway, mi niko na ingine kwanza.
Is next to me. Tuambie, tupe.
By the way, when did you realize we were going to be close friends?
I think time nilikuwa na conceptualize GLM na ulikuwa a top of mind person. Yes, hatuko tumeinteract that much before.
Tulikuwa tuna interact that much before.
Wapi?
Kuna time actually in 2020 when things were not so okay at home. I feel like I was really open with you guys in terms of what the things, or as a friend group.
As a friend group.
But kuna time nilikuwa nakwambia vitu individually until useme ilikuwa monotonous niache kusema.
Not as Owino. Ilikuwa nini?
Ulisema mashida zangu ni monotonous niache kusema kila saa. Niko na the same problems every single time.
Sikukwambia, sijai kuambia hivyo.
Ulisema hivyo.
Ilikuwa kuhusu shida gani?
Ilikuwa 2023 in my apartment in Ngong Road.
Ilikuwa shida gani? Ilikuwa shida gani?
Unaona? Ati I have monotonous problem. Niko na narudia mashida ni muupdate na shida mampya mpya. Niko na shida tu moja.
Shida yako ilikuwa gani bebe?
I think ilikuwa tu stories za home tu.
Hizo vitu sirudi.
Mi ukirudia mashida zako za familia mi hata ngo siwezi hata nitasikiza tu.
But nilisema hivyo for real. That's such a mean thing to say. Mbona nilikwambia hivyo?
Yeah, na sinaona, you see how I hold grudges? Actually, hiyo ni kitu ya kukujamia.
Unibaie lunch. Na hiyo story ishe.
Kama ni samaki.
Ah, shawarma, mimi nataka shawarma.
Yeah, ka ukuli samaki nini?
But uniambia shida zangu ni monotonous.
Mbona nilikwambia hivyo? Okay, I'm so sorry. 2023? I think ilikuwa 2022.
2023 in my house. Tulikuwa hapo mimi, wewe na Munga. Hapo 7th floor in my beautiful apartment in Ngong Road.
Whoa, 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 whoa. Aki pole, man. I don't know what came over me. Shida zako si monotonous, darling.
So ikani inspired nikuwa na mashida every single time ndio jokes.
But I'm sure nilisema as a joke.
Au kuisema hivyo honestly, hata sijui ulisema aje.
Oh, kumbe unaniekelea.
Nani? Oh yeah, siwezi, I feel like ningekuwa nimeweka kwa roho. I think. Ulisema aje?
But unajua for real ni poa kubadilishanga mashida. Juu inaonyesha umesolve zingine, zingine zikakam.
Sasa kitu ya familia unaweza solve tu hivi.
Solve. Like unaweza solve by cutting off your parents, alafu unakuwa na mashida zingine.
Mary. Alafu nitasurvive aje in Nairobi nikisha cut off?
Okay, basi usiwa cut off, but fanya vitu zingine
Siwezi, never. But haikuwa an issue. Ni ile tu I think nilifikiria aje. Sijui ulisema aje.
as a joke. Wachana na hiyo.
Well, to assume ni a joke.
But me, to be honest, naonanga kama mashida zako zina change every time, ni growth.
So like una
Especially when you're building something like, unakumbuka shida tulikuwa nazo tukianza, like time tulikuwa episode 20. Ni very different problems from episode 80 problems.
Okay.
So naona ni a sign of growth. Hiyo time ilikuwa, oh, sijui tutashoot na simu. Oh, hatuna place ya kushoot.
But then mbona hatujaitumia simu yako kushoot?
Mbona tutumie simu yangu ndo mnijazie storage?
Ilikuwanga xenophobia.
Sitaki.
Ah, ilikuwa inaitwa?
Ni nini?
Hiyo simu yako ilikuwa inaitwa ile ingine.
Gani? Xiaomi.
Oh, Xiaomi.
Ano, Xiaomi yangu ndo unaita xenophobia.
Xenophobia. Xiaomi. Hiyo ingeshoot. Just speak. No.
Xiaomi yangu ilikuwa poa, by the way. Ilikuwa ya 18,000.
Ilikuwa ina try. 18. Girl, my phone was 40,000.
Si ndio maana tulishoot na yako. What the hell?
Yeah.
But I niko na tufaha.
Oh, hii ni sad. Okay, si sad ni what's one truth you're scared to tell me? Apart from keeping time. Please.
One. Nimeona message ya bank nikadhani ni mshahara imeingia. What the hell?
Ah.
One thing I'm afraid.
What's one truth you're scared to tell me?
Is there a truth I'm scared to tell you?
No.
No, but I think time ulikuwa na date kamtu kako, kuna time nilikuwa nimeanza kuona signs za hapa tutoboi.
Kwa nini? Oh, venye nilianza tu kurant.
But sikuwa nataka kukuambia hapa sioni ka future.
Nilikuwa na hiyo I hate my boyfriend face.
Yeah. Nilikuwa tu nasema hapa sioni tukienda rorashio.
Na una mbona usiniambie?
Sioni tukikula githeri kwa hii harusi yao.
Ai, hiyo hata tungekula hata githeri, hata ndoma.
Mi siwezi kuambia, siwezi kuwa mwenye ana break up relationship yako. Take it upon yourself to break it up.
Oh.
Yeah. But singe kuambia.
Kuna time haukuwa na future, god damn. Na vile nilikuwa nadhani hapa nini?
Sikuwa naona future.
Goals, goals.
Sikuwa naona future na kukajaba.
Enyewe kwa kweli, tuko tu cocktails hapo unasikia tu oi, my man ako korokoroni. Sio, nilikuwa so embarrassing. Mnakumbuka nikiwaambia akiwa kwa
You denied. We even made a joke about ameshikwa wapi.
cause I was na nilikuwa so scared about it. Niko tu
You denied, you did not want to talk about that story, hadi. Ilikuwa tu, oh.
Because I was embarrassed and I didn't know how to act on it.
So ungetuambia tu.
Ai, alilipianga podcast kiasi, msicheze guys. Yeah, but anyway,
Anyway, sawa. Yeah. Uko na zingine?
actually, if we met today as strangers, do you think we'd still become friends?
Yep.
Actually, yeah.
But mi unajua labda unipate kwa kanisa. Shida ni uendangi kanisa. Sijui tungekutania wapi. Unajua ni mtu wa dunia, mi ni mtu wa
Baba. Like God.
kwenda huko mbinguni ndio destination.
Ndio the destination.
So sijui tungekutania wapi.
But I feel like hata tungekuwa friends actually. But do you feel tungekuwa tunaongea as often?
How would I even know? Like, tuko na podcast pamoja.
Besides podcasting.
I think tungeongea tu.
Tungekuwa friends actually.
But sijui kitu tungekuwa tunaongelea nini.
Nani?
Like, besides, sijui kama tungekuwa na point ya ku know what we relate with together.
Tungekuwa tu marafiki, honestly speaking.
Okay.
I think.
Hey, umeinsist, sawa, mi ni rafiki yako.
Sinasema tu ai.
Thanks.
Anyway, zimeisha.
Maswali zangu I think zimeisha, by the way.
Sijui tumeclock 1 hour? 3 minutes.
Okay.
La.
Tuliambiwa siku hizi to keep time.
La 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 la.
Haya, niko na ingine, mi niliziandika. Oh. What part of me do you think the world hasn't seen yet but needs to?
Ufala.
Oh, you know, quite serious. This is deep, intimate.
Bonge la ujinga. Bonge la ujinga.
You think I'm niko nini? More stupid in person.
Yep. As in nimekuwa nikishangaa hii massage kwani nikaisaidia kaka mtu.
So you think like my nini itanipeleka mbali?
There's a nut that's loose kidogo.
The world needs to see it more.
Yeah, ni sawa tu, wacha waone. Siku hizi unajaribu kutuonyesha. Yeah.
I just think I'm a normal human being. But
Only a weird person would think they're normal and try to convince themselves they're normal.
it's okay. It's okay.
But something the world needs to see. Uko very creative.
Yeah? Oh, yes. I knew it.
Yeah.
I knew it. For real.
Yeah.
You think so? I know so too.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Yangu? Kuna
What part of you do you think the world hasn't seen yet but needs to?
and your bunda.
I have a big bunda, walai. Hey, thanks.
Danganya tu watu hapa.
No. Do I show you?
Not for today.
Not for today.
Tukianzisha OnlyFans yetu.
Live show kikuja utaona.
Live show.
Live show yetu.
Oh, sawa. Utavaa nini? Bikini. Better to buy bikini live show.
Ai, Mary. Kwani tuna launch OnlyFans?
You never know.
Okay, well, I think uko very eloquent in how you articulate yourself. And also, okay, and I feel, I hope hautakuwa inconsistent again, but I feel when you say umerudi sasa even kwa content creation on your personal page, love that.
Oh, personal coach.
Like, the world needs to see that oftenly. Like, uko na very fresh perspectives, and I feel like kila mtu anafaa tu akusikize ile for real, for real.
Mkuje in my freshness.
Yes.
Yeah. But mfollow personal page yangu by the way, siku hizi nina upload content.
Yes. This has to be Owino. So I hope utakuwa consistent now, honestly speaking, because the world genuinely needs to say that.
Nitakuwa consistent.
Like, kuna, you can help someone, like, kunafanya mtu afikirie in such a way, like, nile, oh, I wouldn't have seen it that way. So, The world needs to see that.
Danke, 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 danke.
Yeah.
Thank you.
Yeah, you're welcome.
Danke ni thank you in German.
Najua.
Si nimekupea fresh perspective on how to see it.
Sa julifanya German form 1 2016.
Mbedhe mjue nilisoma German.
Ufanyanga German na home science.
Business.
Oh, business.
Business. Nilifanya business.
Then sasa tuko tunachagua moja and everything.
Alafu German walinikata. Waliniambia nimefail.
Hata imagine nilikuwa rejected French na nilipita more than home science, but I'm so grateful cause I feel like ninge fail French na ningefanya diploma.
Oh.
Ningeanza na diploma.
Koma sava.
So sa unaona sahi ningekuwa like 2 years behind.
Koma sava. Ulisema kama si home science.
Hana. Kasi home, no, not really, but you know, home science was quite easy to pass because me, beni nilikuwa na shut up.
But ile chakula uliwahi tupikie ile chakula.
Nijue ilikuwa moja pekee, but tulipika, tulifanya nini hata KCSE? Mi hata nilienjoy kushona for some reason. Huwa na enjoy kushona.
Ish.
So, but yeah, hata mi walinikataa. Anyway, that's that. Imekuwa such a nice thing. Nimefeel vizuri, imekuwa fulfilling. Niulize one more, mi niko na moja tu basi acha tumalizie.
Kama kana kunini. Oh, but tuna shoot kwa Owino stroke Haven Homes. Hii place by the way, I hope kuna mtu alikuwa convinced ni kwangu.
Nani? I hope so too, like itetemeshe tu, you know?
Yeah, but tuta clip the videos that we have once again.
Yes.
And yeah, book BNB hapa like ni kufiti sana.
Kwanza hii bed, I mean, hii seat, do dirty things.
Yeah. Nilishawashow mechi inaweza
Like ni kubwa na mtupe review just in case you book the place.
Thanks. Na mseme ni GLM iliwatuma.
Use this seat. Knowledge, understanding and comfortability all in one. Niambie kama mtaza genius. Haya, oh, this is such a weird question.
Give it to me.
Okay, ngoja.
Ngoja ngoja huumiza matumbo.
What's I think tumeshasema hiyo. Okay, kuna hii yenye imesema, have you ever secretly envied me?
No.
You see, that's a weird envied.
Like jealous. No. Envy.
I feel like me, I envy your perspectives.
Oh, nasema like envy vis oh, si wivu.
Like si ile ati wivu, like si ile wivu ile ya god damn, si basi hata mi nitandikwe na hiyo. I really love how you speak things. Like, I don't know, ni ile mtu ako like una sound like an educated person for real.
See, I am.
Yeah, si ndio? Sasa nasema tu like uko na hiyo mixture ya banter na intelligence. Like Owino is an epitome of intelligence.
Oh.
That's something I envy.
Hey, thank you so much.
Not in a bad way, guys. Like in a eh.
Yeah, but nakuget was something I envy. I'd say the fact that the thing that you studied in uni, first of all, correlated to what we are doing here, and you're even able to do a master's. I think me naweza taka sana kufanya masters, by the way, but not in the course that I did, because but I need to find what it is first.
Oh, not in the course that you did. Eh. First.
So I think like your educational path in that sense has been a bit clear. That I like.
Okay.
That I like.
Okay. Envy.
Envy, yeah.
No, not in a bad, okay. Sijui mbona tunaji-explain, but that's what I envy actually.
Nakuelewa, ndo worry, yeah.
So I think
Pia na envy nyashi yako bigi bigi.
yeah. So I think in an inspiring hadi like ku read more books and also napendanga hata mi kuspit knowledge. See, like okay, I feel like niko na also nice perspective, but mi sijui zako specifically. Mi naweza sema something maybe hata si uongo, but mi nitatrust tu decision ya Owino. Owino anakuanga my go-to for advice, honestly speaking.
Clock it. Clock it, clock it, clock it.
So yeah, I think that was so nice. Nimefeel vizuri.
But unataka kuanza kuread more? Oh, natumianga.
Lakini nataka za kusikiza audiobooks. I don't think reading.
Oh, si niko na okay, so mimi naweza kuwa nasikizanga audiobooks kwa app inaitwa Everand.
Nilikuwa nataka kuuliza.
You pay like 1,000 every month.
Haikuwa dola?
Like 999 USD.
Okay.
Alafu siku hizi nasomanga Substack articles. Watu waenda hapo wanaeka ma articles.
Okay.
So asubuhi naendanga nasoma on different topics, which is fine. Like nilisoma a very comprehensive one on Raila. Niko like, wow.
Oh, I'll start doing that actually.
That guy, I understood a lot of what his life was like. So yeah, naweza kuingia Substack nikwambie watu nini.
So tunaweza share account basi.
Ah, hii Substack si aulipi.
Ile ingine hiyo ya kulipa.
Everand hapana.
Hauwezi nipea account? Damn, nitalipia tu, hakuna shida.
Yeah, you're a rich babe.
Amen, amen. But anyway, yeah, that was that. I we enjoy our solo episodes, honestly speaking. Intimate session, OnlyFans 2.0. Mwah. Yeah, stay ready. But yeah.
He, alafu watu walimeshindwa kini DM ile link ya kumove out. Nimekuwa nikiwatumia, like kama umekuwa kwa inbox yangu nimetuma somewhere.
Manze, umeituma wapi? Ama uipost tu kwa story, like, or ikuwe tu intimate ya wenye wamesikiza, wamesikiza.
Nimekuwa nikitumia watu personally. Sitaki kupost kwa story. Kama umekuja kwa inbox nitakutumia.
Oh, kwa inbox at this.has.to.b.owino.
Wachana nayo.
This has to be Owino.
This.has.to.b.owino.
Underscore this dot has dot b dot.
But inatokeanga hapa kwa episode, so yeah.
Yes, this has to be Owino. Atakutumia. Nimeona so many comments na maswali on that.
Yeah.
Tuma hiyo Excel sheet watu wahame kwao.
Nimetumia watu kaa watatu so far. Nitaendelea kutuma.
Nice. Na ilikuwa more than that actually. So mtume DM.
Yeah.
So naambianga tu msee, hebu DM tu Owino kwa hii nini atakushow.
Oh, yeah. And there's a babe called Han, alini inbox. She wants to move back into the country in January, but saya ko Abu Dhabi. Anatusikizanga akiwa huko.
Ooh.
But I think anataka kurudi. Ananiambia ni kutaf, by the way.
Wapi?
Sizo side za Gulf tu watu wanakuanga.
Walai, anaweza kuja share the experience.
Oh, actually, yeah.
Yes, yes.
Yeah. But ameniambia, aliniuliza tu juu anajipanga move back in January maybe. Then, but nilisikia tu vizuri.
Oh.
Guy, tunasikizwa beyond borders.
Ai, uko Gulf na unatusikiza. Yes, yes. Gulf, okay, nitauliza hiyo swali after nini.
Okay, so.
Anyway, thank you so much for being part of our journey again. Episode 82. Acha tuseme leo for Owino.
Boo, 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 boo.
I'm excited to see where this baby will take us. We're excited as well.
Which one here?
Marisi iko pale chini.
Wait, bro.
We, baby, we anatuja travel. I'm joking.
Aya, sawa. Aya, bye, guys.
Anyway, thank you. Thank you so much for the love and support. Once again, I hope you enjoy this episode. This has been the GLM Podcast.
Skrr, skrr.
1, 2, 3. Bye.
Bye.
Tutafute intro.
I think your GLM podcast in Abam.
Outro. Gani? This has been the GLM.
The GLM podcast
Tuseme basi. 1, 2, 3, go. This has been the GLM pod.
has been the cast. Sawa, bye guys.